Okumba, nikuulize, kwani uko mgonjwa? Huyo ni wewe umebakisha ugali? Ai baba, sasa sherehe zimekuwa mingi bana, hadi nasikia sasa ugali ikionja mwarobaini. Na unajua Januari ndio ile mwezi hadi matumbo ushikana juu ya njaa.
My Lord.
Baba, wacha tu nikwambie ukweli, mimi sioni nikirudi kukula hizo machakula. In fact hata sijakwambia nimetoka kwa kina Ndegwa nikapatwa na pika njae. Nimetapika. Yenyewe si mchezo, lakini najua kuku hii mwezi nasi zimekuwa na matanga mingi kaa nani. Oh, hadi nahurumia watoto.
Oh my God.
Hebu imagine tu uko na baba yako kwa shamba mnakula mahindi. Alafu kidogo kidogo unasikia ameabductiwa. Sasa wewe ndo unazihurumia na umetoka tu kuambia shosho sahi akufungie miguu utakulia mbele. Hata umenikumbusha, kwani nimeziweka wapi? Si nimeacha shosho amekupia ukaweka kwa mfuko. Hata mimi nakumbuka nimeweka kwa mfuko ya nyuma.
God have mercy upon us.
Ama nimepickpocketiwa tukiwa hapo kwa stage Githurai. Kuna mtu anaweza kuibia miguu za kuku kweli? Unacheza na comrade ameishi kuonea nyama kwa dirisha ya bucha. Ama labda imepitwa na mwewe.
Oh my God.
Oh, baba, kusema tu kweli, kwani wewe unalizonaje? Sasa nikuulize, mwewe nafanya nini kwa mfuko yangu baba?
God have mercy upon us.
Bwana, kwani umejikunia? Si umebeba chakula yake kwa mfuko wa nyuma, mbona isikujie na ni chakula?
What are you saying? What are you saying?
Unaniangalia aje nikaa mimi ndo mwewe? Unajua hata nashindwa nikwambie nini. Kichwa ifikiri juu umepoteza miguu za kuku. Unafikiria na kichwa ama akili? Kwani uko nayo? Uliacha hospitali ukizaliwa. Hivyo umeshinda, sikuwa na ubaya.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Nonsense. Okumba, Merry Christmas. Ah, wachana hata na mimi baba, sitaki Christmas zako. Uko na wivu hadi Yesu akizaliwa. Si hivyo baba, like kwani hata huwezi ninunulia kitu ya Christmas? Mwanaume ananunuliwa nini sasa? Ai baba, kuna vitu mingi unaweza ninunulia, like si hata unanunulia wallet.
God have mercy upon us.
Weke nini mawe? Oh, basi so mimi ninunue vitu ukanyangie chini. Kwani nilikuwa nivae kwa shingo kaa scarf. Basi nunua hata kuku. Usinikumbushe hata nalea mwanamke. Ati mwanamke yako, wanaume wenzako wako huko nje wanapita na kukuza wenyewe na huko hapo unaitisha soda. Baba, sasa unataka niende nikaibe kuku? Of course sina hata 50 ya nyama, ama utakula ngwashi. Nani? Basi changamka, vaa boshori, enda hunting, tutatubu baadaye. Hai baba, iwezi. Unajua kwanza wakianza kurogana ni mimi nitafura tumbo. Si at least tutanona pahali for once, uoni vile umekonda. Surely baba, na vile ulianza hii mwaka na mioto, ukisema hii mwaka utapanda hadi ndege.
God have mercy upon us.
Sasa airport ingeuzwa nikiwa ndani ya ndege, si ungekuwa hapa ni sahi. Hai juu huko basi si unipatie hata za ice pop. Kumbe unataka kwanza mwaka na yumono.
Oh my God.
Sasa wewe. Mimi hata napanga kwenda kanisa by the way, si twende? Ai, mimi na shughuli zangu. Ukumba unakataa Mungu. Ai baba, sasa nani amesema hivyo? Si mimi tu nimekwambia niko na shughuli zingine. Oh, umepata kamrembo unapeleka out, si ndio? Kumba Yesu anakukufia na wewe unakufia wasichana wenyewe, hata bashi yake huwezi enda, si ndio?
God have mercy upon us.
Kwanza kuharibia ikosi ni kakienyeji. Ai we baba, mimi najiheshimu. Najiheshimu na hata suruali ya ndani yenye umevaa ni mimi nilikununulia. Hata ndio ile. Ah, na kwani umevaa gani? Haja mzee, umeanza witchcraft na itirana siku hizi hata suruali hauvai.
God have mercy upon us.
Ni vile kuna joto baba. Okay, so mimi ni cold blooded, si ndio?
Oh my God.
Unajaribu kuita babako chameleon. Jamani, mimi hata nimeongea. Haja, ukiwa umefunga mdomo, pita hivi tuende kanisa. Ai, sasa tutaendaje mbele za Bwana mikono mitupu baba? Okay, nikupee bunduki ukaue mapepo bwana, si nitakupea sadaka pita.
My Lord.
Sikuwa na ubaya. Shingo ipita ukaombea. Sawa, kidogo tu nichukue. Ai baba, siwache hata nichukue Biblia. Kwani ni wewe unaenda kuhubiri? Pita.
God have mercy upon us.
Unaenda wapi? Kuvaa nguo za chai. Na hujaoga?
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Hiyo si ni unyama. Kiateka amefunga sikia wa Masai na kifuli kwa mlango. Juu hajalipa rent. Mwambie nakuja. Mwambie nakuja. Jenzi, usilete hapa story ya kupewa permit ya kuvuka mwaka na maandamano.
Oh my God.
Hapana, si story na maandamano chief. Na ni nini mbaya? Wasichana wamefanya nini bwana chief? Mimi hata nimechoka kusema ukweli, yani hata vienyeji sipati jameni, nimetembelea hadi waganga. Naambiwa kuosha nyota yangu ya mapenzi ni 3,500 ndo ing'ae na sina.
God have mercy upon us.
Sasa wewe una pesa na unatafuta warembo hivyo chief? Mimi naamini tu nikapata tu mmoja tu ani support ni ile biashara nafanya, naweza fika huko juu, like tunaweza hata omoka na yeye. Unafanya kazi gani? Kwa saizi sina, lakini naamini tu nikipata dem siwezi kosa kazi, nitajituma.
God have mercy upon us.
Sasa wewe si wewe tu unatafuta gaidi mwenzako mkue majambazi juu. Sasa mtasaidiana aje kama nyi wote hamna kazi? Nitafutie tu kwanza, hiyo ingine sikupea stress. Ama ni nyege inamsumbua. Mara yako ya mwisho kufanya mapenzi ilikuwa lini? Wacha hata mapenzi bwana chief, haki ya mwisho kupewa nilipewa last year mwezi wa 5 tarehe 7.
Kwa Githurai na ni kunyongwa nilikuwa na nyongwa. Sasa wewe nitakusaidia aje? Hata ukanipatia msichana wako siwezi kata.
What are you saying?
Si hata unajione wajukuu atakuwa handsome. Handsome girls bwana, sitaki wazimu, enda kanisa uombewe hiyo kitu ikutoke. Oh, chief, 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 chief. Nini wewe na wewe? Kuna mama pale mtaa anashika vijana wadogo, anawashika, anaenda na wapi hapo, wapi hapo? Huko kwetu bro, sitaki hata kukuambia, nikikwambia utaenda huko, atakushika, atakubeba na ataenda na wewe. Thank you Jesus. Na hivyo ndo Mungu hutumana bwana, si wache kucheza na nyota yangu niambie mama ako wapi. Hiki chief, sumuone jameni. Mtoto akililia wembe huyu hata alilii wembe, si analilia kisu. Oya cheki buda, tuache kuharibiana wakati chief, mtabaki mkiongea na yeye. Wewe huyo mama ako wapi? Haya sawa basi, ako kwa kale kachichochoro huko hadi na giza mchana. Pia hapo kuna wasi wandu exactly, utampata hapo amevaa ka miniskirt ka black. Ukikubali kwenda kwako, anakuweka ndani ya V8, anakubeba, anaenda na wewe. The woman of my dreams. Mungu bariki wengine. Sasa utaniua na baraka jameni. Chief, tupatane Kileleshwa, niko na appointment tafadhali. Bwana si aniongoje kwenda nini? Oh, sikia wazimu, Kileleshwa ama kware kwa guruwe. Ati kware? Si ndio unaenda unatolewa matumbo na roho zinauzwa. Ungewoni huyo jamaa. Chief, kwani hujasikia nikisema analilia kisu si wewe? Bwana, unajua hata nilikuwa nimfuate nikidhania anaenda kupewa mazuri. Unadhani angekuwa anapeana mazuri hata mimi ningekuwa. Wewe na situfuate huyo tumuokoe. Tutamfikia kweli na vile ametoka hapa nikawa nataka kutoa mabao.
Kichwa chako kimekuwa mfupa.
Unajua hii ploti inanishangazanga sana. Nikiwaambia ukweli wananiita mchawi na nikinyamaza wanasema naongojea urogi itimie. Kwani wananionanga aje? Okumba. Okumba, si nilikwambia asiyesikia la mkuu ndiye mkuu. Hata nilikuwa nishasahau nilisomeshanga kuku. Anyways, guess what? Nini? Umeshinda vyeti? Hapana, sasa wewe. Haujaona jirani amejifungua? Sasa jirani na stori za mkuu zimetoka wapi? Haujaona amezaa kiwe? Chini ya mtu mkubwa, hujaona amezaa kawete? Aiaje sasa baba, mtoto ako like 3 days old hata hajui kutembea, ushasema ni kiwete. Bwana unasema nini? Si uende ujione kamenunuliwa hadi wheelchair. Hadi wheelchair. Oh, sikieni baba, hiyo si wheelchair, hiyo si ni ile troli ya kusukuma mtoto. Troli kwani ni mayai ama unamaanisha aje? Like hiyo ni ile ya kusukumanga mtoto, sijui ni itangwa aje. Kwani haujaona couple star wakisukuma mtoto na ako kaki? Haya, ikangi kama ya hawa ama wamechukua second hand. Unajua ya hawa inakaa kama si wheelchair, inakaa kama ile ya kubebea mizigo town. Labda wameimprovise, lakini wewe jua hiyo si wheelchair. Wewe na si generation mtatuonesha maneno, yani hata besheni ya kuoga amenunuliwa ingine na kaa sharpshooter anaingia ndani.
My Lord, I wonder.
Obvious baba, mtoto hawezi oga na besheni ya kawaida, si atapata infection. Ati infection. Si unajua sisi tulikuwa tunaoshewa kwa nyungu. Nyungu ya chakula inaweza kuwa ya kufua bwana.
What are you saying?
Unajua mimi nimeoshewa hadi kwa mto. Unastuka na sasa hiyo huna manguo, unavalishwa matawi na kama miti imekauka unapakwa matope. Na kwani ukipakwa kuna yenye ushaimeza? Kwa nini? Si kwa ubaya, lakini kuna vile unaongeanga matope. Wewe, kwa leo ni kofi tu, kesho ngumi una paralyze. Lingo hii.
Fúnkẹ́ tó sínú ó tiẹ̀ ti jáde. She what?
Ndo hii. Hii ni nini? Nilisikia vitu utaninunulia Christmas. Sasa wewe ulihapo utawahi machua. Miwani. Kwani huoni? Hapana, nataka zile za jua. Zile nyeusi za jua kali. Za jua kali ngoja. Hapana, si wale jua kali mafundi like sunglass ya nini? Kwani raundi sherehe unaikulia mbinguni ati unajami before ufike kwa jua? Baba, si nilikushow raundi inaenda na huko Mombasa bahari. Unadhani huko maji iko na omena kaa Kisumu bwana, utamezwa na nyangumi. Enda kwa rada baba, wewe usitenge. Haya, mimi siko. Hii ni suitcase umeandika hapa. Ai, si ndio kwa unataka nibebe manguo na gunia baba. Suitcase ya kubebea suti unataka kubebea mitumba ndani. Si ndio kwani kuna mtu atajua? In fact hata nimesahau kuandika shura. Ati chura? Kaji hapana shura. Hiyo ndo nini? Ile kitu fulani ya kuweka viatu. Naweka viatu gani sasa na uko na pia tatu, slippers, gumboots na safari boots. Ai, sinaweza giftiwa na mabeste wangu pia. Sasa mimi nikuache uende Mombasa kuomba viatu. Ni sawa basi, wachana nayo. Si basi utaninunulia dikani kuku twende tuchinjie na hata umetaja kuku Ukanikumbusha bwana, shosho yako alikuwa anataka uende mashamba kuonesha kukatia ng'ombe nyasi. Ah, baba usianze.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Nishamaliza, ni hivyo tu, anataka ukuwe mkulima hodari. We hata ngoja nitoke Mombasa. Ona ulevi, shosho yako akongoje juu umeenda kutumbukia kwa maji ya chumvi. Ai, kwani hezi ngoja. Ngoja ngoja umiza maini. Ai, kaa ni kuumia tu basi itabidi ameumia. Sasa alikuwa mlevi, hakuna maini ataku. Ai, nasia. Na kununulia panga lazima ukuwe mkulima, unakataa kwenda kuona shosho yako na ndo amekulea.
My Lord, I wonder.
Yo rada chapo zangu ziko. Sijanunua. Yaani buda mimi nimebaki hapa nikikuangalia rada neo masauto hujanunua chapati. Kama pia unangi kwa giza. Si usikii kwanza nilienda club wangu lakini unuki pombe. Exactly, sijanunua, nimefunua tu hivi kate. Nikakutana na modo wa siari na pombe akaunti kwa mkono. Sema kuzitoka. Ngoja mtumishi wa Mungu kwa club. Buda hapo hakuna Mungu ametumana, huyo ni yeye amejituma. Lakini si labda hata alikuwa na bariki mizinga. Anabariki na amezungukwa na madema hapo wanaimba. Si labda hiyo ndo timu ya kwaya. Kwaya inaimba mapanga leo unasema nini? Unajua kwanza hata alikuwa anaongea kizungu. Usimsikia akiongea kizungu. Ai, si labda ameingiwa na roho. Buda usizoe kujajua tu hivi. Sasa roho inafanya nini kwa klabu? Unajua kwanza wewe unaonanga nika unakuanga possessed. Sasa unamtetea hivyo juu ya nini? Kama unamwekelea huyo mode hata uji akunywangi pombe ndo atakunywa. Yaani siku hizi mlevi lazima akunywe uji ndo mjue anakunywanga pombe. Ya kwani hujui hiyo kwanza ndo inakuanga stage 1. Kwanza ile uji ya ndimu ndo inawafunza kukausha uso vizuri. Sikuwa najua na venye shosho yako anakuanga fano uji, kumbe ako riaso. Ingoi buda tusizoeane. Ni wapi unajaribu kufix shosho yangu muone.
Wakamwacha akiwa paralyzed.